Haleluya, watu wa Mungu. Kwenye hii klipu ambayo nimekuwekea ya hawa mashehe, namna wanavyomlazimisha huyu mtoto huyu kwa kumwangusha kwa nguvu ili ionekane kwamba ana mapepo. Mimi nisemacho kwamba wanadamu wanakoelekea kwa namna nyingine, kwamba wakitaka kufahamisha watu ama kujionyesha kwamba wana nguvu ama kumlazimisha mtu kwamba ana mapepo, kumbe huyo mtu mapepo hana. Lakini huyu jinsi alivyolazimishwa hapo hivi kuangushwa ilionekana mapepo. Mwangalie kwanza hii klipu hii, alafu nitarudi tena.
Amin mala. Amin mala.
Kuna mwanaume na kuna nguvu zake.
There is a man and his power.
Lazima uwe mwanaume.
You must be a man.
Na wengine nguvu za kiume haijapotea kwa sababu umelogwa.
Others, the manpower is not gone because you are bewitched.
Imepotea kwa sababu umepoteza ufahamu wako wa mwanaume
It is disappeared because you have lost your understanding as a man and your power of vision.
na nguvu yako ya maono. Umekutana na mambo yamejeruhi nafsi yako
You have made things that have hurt your soul.
Za kiume zitarejea, akiwaambia kwamba mtaongezewa kiuchumi. Nyakati kama hizi, ina maana hali na watu wanaolia, haoni utekaji huu. Yeye amekaa relax na anafurahi kabisa. Huyo nabii mwangalie sana, mtu wa Mungu, mwangalie sana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mtawatambua kwa matendo yao. Mtawatambua kwa matendo yao. Ndio maana naona kwamba mtu anaibuka anasema kwamba utaenda kuongezwa nguvu za